Wa mipango Mohamed Babu alikuwa ni waziri wa mipango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambayo Jamhuri ya Muungano baada ya kuungana mwaka 64 Babu aliletwa kuwa waziri wa mipango na ndio alikuwa ni mkomunisti.
Naam, ABRAHAMANI.
Alimshauri Mwalimu tuondoke kwenye nani, tuingie kwenye China na Urusi, tusapoti jamaa communism. Jamaa wetu ukawa ni socialist au kuwa tunaiga sana kule, maana sisi tulikuwa tufungamani na upande wote, lakini tulikuwa ni wajamaa na Babu ndio alikuwa ni mwanafalsafa wa jamaa. Hawa vijana walikuwa ni vijana waliopelekwa kwenda kusoma. Nilikwambia kina Kingunge Ngombale Mwiru, kina Dr. Wilbert Kleruu aliyeuliwa kule Iringa kwa kuhimiza kilimo na nini, wakina Mongi walikuwa vijana wametoka kwenda, walipelekwa kwenda kusoma wakarudi nchi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye ujamaa. Kwa hiyo Babu alikuwa mjamaa, Salma bin Salma alikuwa mjamaa, au walitoka katika chama cha kijamaa, walikuwa ni wajamaa. Akiwa waziri wa mipango alikuwa close na Mwalimu, akamshauri Mwalimu, akamshauri Mzee Karume, wakakubaliana kwamba tunakwenda kwa njia ya kijamaa. Ni Babu, si mtu mwingine. Tangu katika harakati za akiwa katika vyama vya Chaumma Party mpaka wakawa wameshirikiana kuiangusha, mpaka anapewa uwaziri na Mwalimu, mpaka anapata kesi ya kushtakiwa kwamba ametaka kupindua serikali. Hakuwa kuchana. Alikuwa anaona bado freedom.
Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaendelea kuwa ndani ya kizuizi pamoja na kwamba tayari kwa hakuna ile sera tena ya kuwekana kwenye kuwekana ndani. Sasa mpaka sasa hivi bado kama walivyokuwa wamefanya wakina Kambona.
Hapana, sasa hivi sheria iko, sheria ya Detention Act ilishafutwa na watu sasa wanapelekwa mahakamani. Kama ulivyosema, sheria ilikuwa imebaki after 24 hours, after 48 hours wamepewa hawa ma DC na ma RC, lakini baada ya hapo unatakiwa upelekwe mahakamani au uachiwe huru. Hakuna mtu detention. Ukimwona mtu ni kesi yake ishasoma, lakini atakaa katika nini kimetokea kule.